Haleluya. Ni wakati mwingine wa kujifunza katika kitabu cha Utenzi wa Uhakika, na tunao ujumbe mzuri siku ya leo tarehe 3 mwezi Oktoba 2018 kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema daima litafakari neno la Mungu. Daima litafakari neno la Mungu. Andiko la ufunguzi ni kutoka katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 ambayo inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mchungaji anaanza kwa kusema, kwa Mkristo kulitafakari neno la Mungu hakuna mjadala, ni jambo unalopaswa kulifanya daima. Bwana katika mstari wetu wa ufunguzi alieleza umuhimu wa kutafakari na kile itakachokizalisha katika maisha yako, yaani mafanikio katika nyanja zote, tena mafanikio ya kudumu. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya Wakristo wanatafakari changamoto wanazozipata kuliko kulitafakari neno la Mungu, pasipo kutambua ya kuwa ni neno ndilo linaloweza kuwavusha dhidi ya changamoto ziwazo zote zile ambazo wanaweza kukumbana nazo. Daima tafakari neno na sio matatizo au changamoto. Changamoto unazozipitia na hali za kimaisha si halisi, zote zinaweza kubadilishwa. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Neno la Mungu ni kweli isiyoonekana, msingi pekee na wa kutumainika katika maisha. Weka maisha yako, shabaha yako katika neno pekee. Kataa kuyumbishwa au kusononeshwa na changamoto unazopitia. Ona kitu kingine, kwamba neno linashinda katika maisha yako. Haleluya! Likikuvusha na kukuinua juu dhidi ya changamoto hizo na likikuongoza katika utukufu hata utukufu. Haleluya! Katika nyakati zako za utulivu, litafakari neno. Kutoka katika kulitafakari, kutoka katika kulifikiri, liongee neno, na kutoka katika kulinong'ona neno, lingurume au kulitamka kwa sauti. Haya ndiyo madaraja tofauti ya kutafakari. Haleluya. Usisinzie wakati unatafakari. Tembea katika chumba chako na tamka maneno ya kuumba ambayo yatatengeneza na kuifanya hatima yako kuwa ya sambamba na mpango kamili wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ulimwengu umejawa na sauti nyingi hasi na misukumo, lakini unapaswa kuzishinda kwa kuachilia nguvu za uzima kutoka ndani yako. Na huu ni ukiri wa maneno yako yaliyojaa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anamalizia kwa kusema, unapaswa kujenga maisha yako ya ubora, yenye ufanisi, maisha yako ya ushindi kwa kupitia maneno yako. Hakuna mtu mwingine bali ni wewe tu unayeweza kulifanya hili kwa niaba yako. Tafakari neno la Mungu ni mapishi sanifu kwa ajili ya mafanikio. Haleluya. Maendeleo na ustawi. Litendee hilo kwa bidii na kwa umakini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ujumbe wa pekee sana ambao tumeupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambao unasema daima litafakari neno la Mungu. Haleluya. Mchungaji anasema usisinzie wakati unatafakari. Tembea katika chumba chako na tamka maneno ya kuumba ambayo yatatengeneza na kuifanya hatima yako kuwa sambamba na mpango kamili wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ina maana Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako, upo kamili, lakini wewe unao wajibu kuhakikisha kwamba mpango huo unatimia, kuhakikisha kwamba mpango huo unaleta tija au unatembea katika uhalisi wa huo mpango katika maisha yako ya kila siku. Na namna ya kufanya hivyo ni kulitafakari neno la Mungu.
Na sio tu kutafakari ukiwa umekaa kimya, lakini kulinong'ona, kulitamka kwa sauti na kulizungumza. Basi naomba tufanye ukiri huu pamoja. Nifuatishe katika ukiri huu. Sema, hatma yangu imelindwa ndani ya Kristo. Mambo yote yanatendeka kwa manufaa yangu kwa sababu ninampenda Bwana na nimeitwa sawasawa na mapenzi yake. Kristo ndani yangu ni manufaa yangu makuu. Daima nimeinuliwa juu na juu zaidi dhidi ya uovu na uharibifu uliomo ulimwenguni humu. Abarikiwe Mungu. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi au kwa kuendelea kujisomea zaidi kuhusiana na somo hili la leo, unaweza kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10 mpaka 11, au kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 8, au Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari ujumbe huu kwamba daima litafakari neno la Mungu. Mchungaji hapa amesema neno la Mungu ndio mapishi sahihi kwa ajili ya mafanikio yako, kwa ajili ya mustakabali ulio bora na wenye utukufu katika maisha yako. Kumbuka umezaliwa kwa neno, na ili uweze kuishi na kuwa na mafanikio tele katika maisha unahitaji neno. Haleluya. Mungu akubariki. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi wa hakika. Amen.